The hot news in USA, especially New York City, is about P. Diddy, the R&B rapper who was arrested for sexual accusing. Story imekuwa hot sana in town, na hapa subscribe na kupa full information ambayo tumeipata sasa hivi kutoka kwenye vyombo vya habari vya New York City ambavyo vinazungumzia kukamatwa kwa rapa huyu P Diddy ambaye amejikusanyia utajiri mwingi sana katika utengenezaji wa nyimbo, lakini pia studio yake na namna ambavyo huwa anatoa zile tuzo za Grammy. Sasa kwa nini amekamatwa? Tumejaribu kufuatilia kwenye BBC na tumegundua kwamba amekamatwa kwa makosa mbalimbali ambapo mpaka sasa hivi kitengo cha upelelezi kinaendelea kumpeleleza zaidi, huku tayari akiwa amewekwa selo. Hiyo ni baada ya kukabiliwa na mashtaka ambayo ni biashara za ngono ambazo alikuwa anazifanya, lakini pia nje na biashara za ngono tumeona pia huwa ana changamoto sana kwenye upande wa mali zake, maanake mali zake zinatiliwa mashaka kwa upande fulani hivi kuhusishwa kwenye biashara ambazo sio nzuri na ziko kinyume kwenye taifa la Marekani. Sasa trending news kwenye East Africa pamoja na Africa pote ni pamoja na wasanii wale ambao washakufanya naye kazi, mara nyingi walipokuwa wakienda pale kwenye studio zake, maana jamaa ameshajenga bonge la kasri ambalo lina kila kitu. Kuna studio, lakini pia pale kuna vyumba mbalimbali. Sasa pale kila msanii alipokuwa akienda, wakiwepo wasanii wengi wa East Africa pia, naweza nikamzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia na wengine kina Usher pamoja na Justin Bieber pamoja na Jay-Z. Tumeona kuna picha mbalimbali ambazo zishakupiga, lakini pia washakuingia kwenye hilo mjengo na kagundua kwamba huyu jamaa anafanya biashara chafu. Na trending story ni kwamba amekutwa na zaidi ya mafuta ya watoto 1000. It means huwa anajihusisha katika biashara ya ngono. Unaposema biashara ya ngono, ngono huwa imegawanyika aina mbili. Kuna zile ngono we know about women and men, and we know there is kuna hii ambayo inaendelea sasa hivi tunaifahamu ya mwanaume kwa mwanaume, na mafuta yale basi hutumika kama kilainishi before, na hii ndio inamweka katika hali ya kuendelea kuwa gumzo, jina ambalo lilikuwa limesifika limetukuka sana Afrika pamoja na nje ya Afrika, leo hii limechafuka. Hii ni baada ya kugunduliwa na ma FBI, walimgundua pale na wakawa wamegundua kwamba jamaa huwa anafanya hivyo. Lakini tunarudi kwenye upande wa tuzo za Grammy, tumeona wasanii wengi sana wa Afrika, East Africa yote hii na sehemu mbalimbali duniani wanashinda tuzo za Grammy. Tuzo za Grammy jamaa ndo aga anazitoa na huwa anazitoa kwa masharti yake. Hapo tunaweza kuwa tuna wasiwasi sasa kwamba yamkini huyu jamaa ana tabia fulani hivi ambayo haijakaa vizuri sana, aidha huwa anawafanyia hivyo wasanii. Huku sasa hivi katika upande wa Washington DC kuna story ambayo inaendelea kumhusu Justin Bieber ambaye baada tu ya kurekodi ile nyimbo ya kwanza kabisa na Usher, Usher ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa anamsimamia kwenye nyimbo zake dogo. So walienda kwa P Diddy na Justin Bieber alisema kwamba kitu alichokikuta mle ndani hauwezi akakizungumza hadharani. Sasa kuna Usher, lakini pia kuna Burna Boy ambaye ni wa Nigeria, vile vile naye alisema vivyo hivyo. Kuna Davido vile vile naye alisema vivyo hivyo. Lakini pia kuna wasanii wengine wa East Africa, Diamond Platnumz naye ashawahi kwenda pale na amesema kitu alichokikuta pale hawezi akiweka public. So we can see that huyu jamaa yamkini biashara alikuwa ameshaianza zamani, na yamkini ili kusudi upate hiyo tuzo alikuwa anaweka masharti yake ambayo hatimaye sasa imefikia tamati. Hii ni mbaya zaidi. So you can see mtu anapanda kwenye top za rankings ni nini huko kwenye chart za dunia, lakini kuna sehemu ambazo zimepita ambazo ukija kuzijua unaweza ukaona du, kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Imagine that. Kuna wengine hata hawaimbi vizuri sana lakini wanapata tuzo. So we can say kuna kitu nyuma ya tuzo. Alright? Kama sio masharti fulani, basi kuna upendeleo fulani ambao unafanyika, lakini mtu hawezi kukupa tuzo yake vivi hivi. Tumepata pia voice note ya Rick Ross, the big boss, msanii ambaye walikuwa wana uadui kidogo na P Diddy. Hii ni baada ya ya ushindani. Unajua kwenye mambo ya biashara na music industry ina ushindani mkubwa sana, hivyo kuna muda mwingine huwa wanavimbiana, na huwa wanavimbiana kwenye sehemu gani? Ile ya who is the king, who is the best, who is the good of all time, or who is the god. We can say that who is the god. So sometimes wanakuwa wapo katika competition ngumu, na Rick Ross amesema mimi ikitokea ushahidi ambao upo mahakamani ukashindwa kutosheleza, niko tayari kulipua ushahidi wote. Jamaa amesema kwamba Diddy pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusika kumuua Tupac Shakur. Lakini hiyo ni kesi ya zamani. Sasa hivi tunazungumzia sasa hivi. You can imagine mtazamaji, hizo chupa za mafuta 1000 zinafanya nini kwenye mjengo wa Diddy? Na hizo zinazosemwa ni biashara za kingono. You can imagine that. Na unaweza ukaona kitu ambacho kinaendelea pale sio fair. Nini comment yako? Drop comment yako, usisahau kusubscribe na kushare zaidi video hapa King Soloko TV. We love you.